Nimeona Deputy President wangu Martha Wangari Karua amekuwa na complaint last week, akasema ya kwamba in 2007 mazungumzo ilienda one week na kukawa tumetengeneza cabinet. Hii ya Azimio inaenda miezi 2 na watu wanaumia, uchumi imepanda, maisha iko juu, taxi ziko juu, mafuta ni 220. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nikiwa hapa kwetu ya kwamba kama hiyo mazungumzo haivui dafu, wachana nayo. Wananchi wamechoka, wananchi wamechoka, kwa sababu sisi ndio tuko kwa ground. Kama unaona Ruto anacheza na wewe mchezo wa piki piki pongi, toka kwa hiyo dialogue. Nataka niambie Eugene Wamalwa, na ninaenda kumwambia sasa hivi, naenda kumiti na yeye. Nataka nimwambie hapa ya kwamba hiyo mazungumzo yeye ndiye anaongoza na Mheshimiwa Kalonzo, kwa sababu hiyo mazungumzo, hiyo mkutano wanakaa siku moja 50,000, na mwenye hana kitu atafanya nini? Kama hiyo mazungumzo haivui dafu, wawachane na hiyo ujinga, wakuje huku kwa wananchi tujue venye tutafanya. Kama ni maandamano, turudi kwa barabara, kwa sababu sisi hatuwezi teseka, tunaumia, na Ruto yeye anaendelea kutenga, kutenga, kutenga. Kwani sisi tunakula kutenga? Wazazi wanataka wasome, wanafunzi wasome. Nimekuwa juzi hapo Friday nikienda kufanya rehearsal, wazazi wanalia, watoto hawana maseti. Naambia William Samoei Ruto, focus kwa ile kitu uliambia wananchi, uache kutubeba ujinga na ufanye. Sisi si wajinga. Kenya kila mtu ni mwerevu. Usifikirie akili yako ni kubwa kuliko sisi. Hata kama tujasoma tuko na akili kidogo. Huwezi kuja kutuambia tutafanya sasa ile tunaumia. Tafadhali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wewe ndio umeshika hii nchi. Kama imekuwa ngumu, Ruto amezoea kutuua kwa maandamano, turudishwe kwa barabara, kwa sababu Ruto asikize mazungumzo, anasikiza maandamano. Tuende kwa maandamano, tuandamane, haki ipatikane. Mimi naunga Martha Karua mkono. Hatuwezi fanya mchezo na maisha ya wananchi. Mimi kama Nuru Okanga, kiongozi wa Kholera Ward, Kakamega County, siwezi kubali wananchi wangu wateseke kwa sababu ati Ruto ni president, kwa sababu yeye ni kila. Hata Moi alikuwa kila, Raila alienda matanga yake. Yote alikuwa kila, Raila alienda matanga yake. Kibaki ametusumbua, Raila ameenda matanga yake. Tumebakisha kushika president wa nne na tujui ni nani. Bwana asifiwe. Mimi naongeanga nikiwa na uchungu na viongozi wetu kuanzia kwa Cleophas Malala, Musalia Mudavadi, wiki nani Atwoli na huyu mwingine wa Bungoma Wetangula. Mimi nataka kuambia Wetangula na Mudavadi, mko na uwezo ya kuhakikisha ya kwamba kampuni yetu ya Mumias inafanya kazi. Mko na uwezo. Lazima mkuje mtuambie watu wetu wamefaidika namna gani, kwa sababu nyinyi mlipewa pesa na William Samoei Ruto. Hamkusupport Ruto bure, mlipatiwa pesa. Tunataka kampuni zetu zifanye kazi. Mumias Sugar Company ifanye kazi, Webuye Pan Paper ifanye kazi, ndio mkuje mtuambie mambo ya William Samoei Ruto. Kama sio hivyo, kila mtoto akule kwa boma ya mama yake. Kila mtoto akule kwa boma ya mama yake. Sisi tunaumia. Kampuni yetu ya Mumias imelost. Webuye Pan Paper iko chini. Nimeambia Mheshimiwa PK Salasya na Babu Owino wabebe mswada wapeleke parliament ya kwamba pia sisi huku Western tunataka miwa ikikatwa tupatiwe bonus kama watu wa majani wanapewa bonus. Sisi hatuwezi kuwa tunapalilia miwa January mpaka January na unapata DRE na mtu amechukua shamba yako bure. Mimi nitakapokuwa kiongozi mtafurahia, mtafurahia, nitanyorosha kila kitu, kwa sababu hii nchi imekuwa ukiongea ukweli unafinywa. Mimi naambia Ruto, kuja unifinye, tupambane na wewe. Na mimi niliambia Ruto akiniua, wakinizika, wiki moja ikiisha na mnyonga State House. Huyo na nyonga.
Kudanganya, spirit yangu ni mbaya sana. Mimi niko na spirit mbaya sana. Hii spirit ni ya Mungu. Ukiniua leo wiki moja wanakupata nimekuhangisha juu. Mimi si msando bwana. Pia mimi ni mwanaume kivyangu na lazima tutatetea watu wetu. Kwa hivyo madhabahu, viongozi wote, mimi nawapenda, upendo wa Yesu Kristo. 2027 ndio hiyo kwa mlango imekaribia. Mimi nawaomba, kura ni uamuzi wako. Ukiona upigie mwanasiasa kura, mpigie. Mimi si mwanasiasa. Mimi ni mtu wa kusema, na kuna tofauti ya mwanasiasa na mtu mwenye anaongea na anafanya. Bwana asifiwe. Nchi imekosa mwelekeo kwa sababu watu wanakuja na pesa. Hasa wamama wale wanakulanga pesa, sasa wanaimba tu. Sasa hivi nasema Osama ni mbaya, lakini Osama akifungulia tu hivi mfuko atakuwa mzuri. Atakuwa mzuri sana, mtaimba tu. Lakini mimi nawaambia kama Nuru Okanga, niko kwa debe na niko serious na hii kiti hii ya Kholera Ward hii watu wamedharau mimi hii. Walai, I swear before God. Nyinyi ndio mnaamua na Mungu anafanya nini? Anaweka tiki. Kwa hivyo mkae group. On January nitakuja na mbegu na sana nataka hapa chini ndio kuna kuanga na maji. Kwa hii familia Saka kuna pambu nitakuja nayo na kuna drum nitakuja nayo. Tutaandika mtu mwenye ambaye atakuwa anakanyaga maji ikiingia kwa drum, tunamlipa hata kama kwa siku ni shilingi 300 ili mboga tukue nayo ya kiangazi. Sawa sawa mama. Kwa hivyo mimi nawapenda. Venye nimetenga hapa group, hata na Marenji ziko group nimetenga. Mkwea ziko group. Na Mlungu hapa Muslim ziko group. Kule ng'ambo kwa Osama nimeweka group. Kwa hivyo sifanyi tu na Mlungu peke yake. Nafanya all over. Kholera, kwa sababu mimi ni kiongozi wa Kholera na niliwaambia ya kwamba mimi nikitoka MCA senator. Nikitoka senator governor. Nikitoka governor president. Nikiwa na 70 years nitakuwa nimeandikisha historia kusimama governor, president kwa boma ya mama nikiwa mzima. Bwana asifiwe. Na naamini hiyo wakati nitakuwa na degree, nitakuwa na master, nitakuwa na diploma. Na nitakuwa nimeisoma, nitakuwa nimemunyumunya vitabu nikiwa na maseneta kama hao wamesoma, wakina Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Maloya, niko safe. Thank you very much. God bless you. God touch you.
Aya, sijui kama mko na kalamu na karatasi mwandike namba. Namba yangu ni 07 0726 22 70 82. 0726 22 70 82. Bananga Susan.